Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mtandao kukutana kwa zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole na video ambayo imeweza kupostiwa ya kwake Zari the Boss Lady pamoja na Shakib. Shakib akiwa anamsifia kweli kweli mwanadada Zari the Boss Lady, lakini watu wanakuambia kwamba kijana baada ya kuona iPhone 15 imetoka imebidi aanze kumsifia tajiri ili aweze kununuliwa simu. Mara amuita the president of ghetto, mara president of street, mara si ambassador of nini nini. Mambo ni mengi kweli kweli, anamsifia ATM machine, money voice, yani kila kitu, majina yote kasifiwa Zari the Boss Lady, akawa anatabasamu tu. Kwa hiyo watu wanakuambia kwamba kijana baada ya kuona iPhone 15 imetoka ya sasa anawaza napata wapi pesa ya kununua simu. Kwa hiyo ikabidi aanze kumsifia mwanadada Zari the Boss Lady ili Zari aweze kumnunulia simu huyu kijana. Hana pesa kama ambavyo watu wengi wanasemaga kwamba hana kazi yoyote, lakini sidhani kama hana kazi, ila tu watu kwa sababu wanapenda kila mtu awe anajitangaza mali zake, si mimi namiliki hiki. Kuna wengine ya maisha hayo hawana kabisa. Juma Lokole yeye alichokifanya amekuja kuchukua video ya Zari the Boss Lady na Shakib akapost kwenye page yake ya Instagram, afu akacheka kwa kweli. Mtu angalie kwanza video afu tuone pia Juma alichokisema na watu wasema nini kwenye comments baada ya video kuwa imepostiwa ya kwake Zari akiwa na Shakib mpenzi wake huyu, kipenzi cha roho yake.
Zari the Boss Lady, President of the Street, Ambassador of the Ghetto, Voice of the Money, the best of East Africa, the Frontline Commander, ATM Machine, the original copy, the brother from another mother, the King Kong Superman. Yes, you the King Kong Superman. Zari the Boss Lady, President of the Street, Ambassador of the Ghetto, Voice of the Money, the best of East Africa, the Frontline Commander, ATM Machine, the original copy, the brother from another mother, the King Kong Superman. Yes, you the King Kong Superman.
Kama kuangalia Juma Lokole anasema kwamba je, wewe mpenzi wako unamuita majina gani jamani? Kwamba sema mapenzi ni upuzi sana. Yaani unamvulia chupi kijana mdogo kama huyu, mimi kiukweli siwezi. Wasi kwamba ndo hivyo jamani, kwani shingapi? Wasa kwani amemzaa huyu sio mtoto wake, usiombe akukute, lakini Zari amempenda kijana. Nakwambia yani hata wengine wetu tupewe bure, huyu kijana hatuwezi chukua. Mapenzi yani yanaweza kushusha klasi yako kawa chini kabisa. Zari kajishusha mno, yani kutembea na huyu kijana ambaye ni mdogo ni kujishusha kwa kiwango kikubwa mno. Kikweli ni aibu mno kumvulia chupi ndo mtu kama huyu, mimi siwezi kwa kweli. Shida ya mwanamke kudeti na mwanaume mdogo ni anakosa kudeka. Hasa utadekaje kwa mwanaume ambaye unamzidi umri? Yaani wewe mke unabidi umdekee mume wako. Sasa yeye ana miaka 30, Zari ana miaka 45, halafu anadeka kwa njia gani kwa mfano? Kwa hiyo lazima mwanamke usio na deka utabidi tu ukaze tu uvumilie. Umri wa miaka 30 bado unasema ni kijana mdogo. Kijana mdogo ni miaka 20 kushuka chini, lakini miaka 20 kwenda juu anakuwa mtu mzima. Huyu mume wake na Zari ana miaka 31, maanake ni mtu mzima. Zari anasema ana miaka 43. Kwa hiyo wote tuseme ni age, the same age, wanaendana kabisa. Wasema kwamba hakuna kijana mdogo alimlea. Hebu acheni maneno maneno basi. Wadhamini nimependa ametofautisha R na L, H na U. Mashemeji hawachelewi kuharibu mambo. Wasema mpaka Zari anaona aibu, huyu kijana anaongea English ya Kiganda ile ya kishamba ise. The King Coco Superman, proud of Tanzanian. It's so interesting how our Swahili is better than other language. Wasikwamba kumbe anajua kuongea. Wasikwamba hapo the ATM machine ameonyesha alivyo kibenteni. Wakati wengine tunafanya kazi, maana unaweza kula kuta msela anatafuta hadi anafua hadi nguo za ndani za Zari. Wasikwamba sema ni mzuri lolimodo wangu nampenda, asije tu na yeye bibi wake akawa hajui kuandika ulisi na urithi. Wasikwamba yani toka awe na ichi kikaka Zari nikatoka kumshabikia kabisa.
Badala achukue mjibaba yenye hela za kwenda kuchukua, aenda kuchukua kitoto kidogo kama hiki. Yaani mimi Zari alinikela, kuanzia hapo niliacha kumshabikia. Nilijua mwanae wa kiume, nisingesoma maelezo nisingeelewa. Wasa kwamba ila tuseme ukweli, huyu mama ameisha radha Tanzania. Siku hizi Watanzania wampendi tena. Ambassador of the what? Basi anijibuni na waomba jamaa na mimi. Ambassador of the ghetto. Wasa kwamba ambassador of the ghetto. Wasa kwamba when you are broke and na upo na kafala kako, you will use all these men names and filters to match your ugali. Huyu kijana anapambana kwelikweli kuhakikisha Zari anaendelea kumweka karibu. Shakibu ameua hii challenge, nimependa. Zari the face of money. Ai, amsifu jamani, yuko vizuri sana. Juma huyu kijana anajishughulisha na kazi na nini jamani? Mbona sielewagi shughuli yake anayoifanya? Wasema the king Kong Superman. Wasema kwamba hapo asipotoa hela Zari amleteni upaleni atakuwa so Mganda, walimchanganya wakati wa kumsafirisha. Wasema kwamba ukiangalia wigi la Zari unaona nini jamani? Wasema the baby that is still attracting. Wasema kwamba kwa Zari brother from another mother, kwa kweli nimeelewa. Hapo anataka kuomba hela, ndo maana lazima amfurahishe kwanza kabla kuomba pesa. Lazima sifa zitambae kwanza, yani kama Doto Magari. Wasema kijana hana heshima kwa dada yake mkubwa. Wasema kwamba mbona sauti imekaa ya kishamba, halafu mie nilijuaga ni bubu, kumbe anajua kuongea. Hivi hii sauti sidhani hata kama Zari wasema kwamba alo hapo pa brother ndo konki kabisa, kumbe huwa anajikaza anaongea, basi aandike waraka wa maelezo ya hisia tujue kama ni kundi la ulisi au la. Jamani, ATM mashine kwa kweli huyu mwamba anamdharau Zari the boss lady. Wasema hii ndo kauli mbiu ya Vibenteni ni kusifia mashangazi ili afungue poch. Wanasema kwamba onyo usiangalie video zangu, okay. Wasema eti brother from another mother. Yaani kwa kweli kwa Zari ni mwanaume. Hapana, huyu ni mwana brother, manake ni ndugu. Ndugu kutoka kwa mama mwingine. Wasema kwamba nakumbuka Zari alisema anampenda huyu kaka cause ana utoto fulani hivi. Wasema kwamba wasema macho ya huyu kaka yakoje jamani, namwiga Shakibu na mimi kwa mwanamke wangu yule shangazi. Wasema sauti yake inafanana na ile na vile Zari anafanya anavyombrand kidogo, niseme ni Masai huyu. Wasema akili zote zipo kwa Nasibu, hamna wife darling wala neno zuri zaidi ya ATM. King huyu kijana kama kamchuna tu pesa na kutafuta maisha, sio kuwa hana mapenzi. Zari anampenda huyu mwanaume sana tu, anampenda kwelikweli, ndio maana anaamua kuishi naye kwa sababu ni kipenzi chake pia. Roho yake inamwambia huyu ndo wa kwake. Tuendelee kusubiri jamani, tuone haya mabaraa yataishia wapi. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi ambazo sisi kila siku tunapita nazo, mwanafamilia wa Together Online. Ciao.